لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا، وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ويا أكرم الأكرمين. وبعد، tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Thalathatul Usul. Tuko katika kuelezea aina mbalimbali za ibada na dalili zake. Na darasa iliyopita nilijaribu kuelezea masala ya khauf na arraja, kadhalika tawakkul. Tumesema dalili ni kwamba khaufu ni ibada, ni kauli yake Taala aliposema fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope wao na niogopeni mimi ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Tukatoa maelezo kuhusiana na masala ya hofu iliyokatazwa katika sheria na kuhesabika kwamba kuwa ni sehemu katika shirki, na hofu ambayo inakubalika kisheria. Lakini leo tunatakiwa tusizifungamanishe nyoyo zetu na asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Mtu akawa na hofu kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, hofu ya siri, ikawa anaogopa mathalan kabri fulani kwa kuitakidi kwamba ni ya walii fulani au mzimu fulani kwamba utampa madhara au sanamu fulani. Hatakiwi Muislamu kuwa na hofu hiyo. Na kama watu watakutisha na mizimu yao na masanamu yao, hutakiwi kuogopa. Na ndivyo walivyofanya washirikina walipomtisha Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na masanamu yao, akawaambia wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu. Kabla ya hiyo tarjama aya hii, Allah tabaraka wa taala anasema akimwelezea Ibrahim alayhi salatu wassalam, anawaambia wajamaa zake, vipi mimi nitaogopa vile ambavyo itakuwaje, vipi nitaviogopa vile mnavyoshirikisha, lakini nyinyi hamuogopi kwamba nyinyi mmemshirikisha Allah na kile ambacho hakuteremsha kwacho juu yenu hoja yoyote. Hamna hoja yoyote, lakini mnamshirikisha Allah tabaraka wa taala na vitu hivyo. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, Kimzungumzia Ibrahim kiwapo hujja jamaa zake, kuambia fa ayu lfariqaini ahaqu bil amni in kuntum ta'lamun, basi ni lipi kati ya makundi mawili, kundi la muwahidin na kundi la mushrikin, ni lipi kati ya makundi haya mawili yana haki zaidi kupata amani? Ni nani ambaye anatakiwa awe katika amani? Ni sisi tunaompokesha Allah tabaraka wa taala au nyinyi mnayemshirikisha? Fa ayu lfariqaini ahaqu bil amni in kuntum ta'lamun, basi ni lipi kati ya makundi mawili ambayo linastahiki zaidi kupata amani ikiwa nyinyi mnajua? Allah anaelezea tena, anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, mpaka ayati nyingine. Allah tabaraka wa taala anasema wale walioamini wakawa hawakuchanganya imani zao na ushirikina, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hapa muradi wa dhulmi ni shirki, ikawa hawakuchanganya imani zao na shirki ya sampuli yoyote. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio ambao watapata amani, wanastahiki kuwa na amani na wao ndio wenye kuongoka. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hofu ya siri katika nafsi yako, katika moyo wako, kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa ile hofu ya kibinadamu tuliyoelezea katika maumbile ya mwanadamu. Na dalili nyingine na suala jingine, dalilu wa dalilu raja, na dalili ya matarajio, mtu kutarajia kwamba rajaa nayo ni katika ibada, ibadatun qalbiyya, matarajio vile vile ni ibada ya moyo. Ni kauli yake Taala aliposema faman kana yarju liqaa rabbi, basi yule ambaye alikuwa anatarajia kukutana na Mola wake. Lakini pia unaweza ukatafsiri man na kana kwa pamoja, ukasema na mwenye kutarajia, ukatafsiri kwa ismu fa'il. Faman kana yarju liqaa rabbih, na mwenye kutarajia kukutana na Mola wake, kuwa atakutana na Mola wake. Tafsiri neno kwa neno utapata basi yule ambaye alikuwa anatarajia kukutana na Mola wake, arraja, falyamal amalan saliha, basi na atende amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asishirikishe katika ibada ya Mola wake na yoyote. Hii pia tumeelezea kwamba rajaa vile vile ni katika aina za ibada. Kadhalika kitu kingine katika ibada ni at-tawakkul, pia tumeelezea. Na dalili ya kwamba tawakkul ni katika ibada ni kauli yake Taala aliposema wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Allah tu tegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Ushahidi wa kwamba at-tawakkul ni katika ibada, min ibadati al-ma'mur biha, min al-ibadati al-ma'mur biha, ni katika ibada zilizoamrishwa. Tukaelezea masala ya tawakkul, ya kutegemea katika sababu, kumtegemea Allah, hayo yote tumeyataja. Leo tunaendelea na nukta nyingine. Kuna vitu vingine vifuatavyo hivi navyo ni katika ibada, kama vile arraghba warahba walkhushu'. Hizi zote ni ibada za moyoni. Arraghba warahba walkhushu'. Arraghba maana yake nini? Arraghba katika tawakkul kuna aya, wama yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule atakayetegemea kwa Allah basi Allah ni tosha yake, kwa maana Allah atamtosheleza. Arraghba ni mahabbatu alwusuli ila shay'i almahbubi, mahabbatu alwusuli, Kuna wusul na husul, sio? Kwa mahabbatul wusuli ila shay'i almahbubi, ni kupendelea kukifikia kitu chenye kupendwa. Kuna kitu watu hukipenda kitu hicho, sasa ikawa wewe wapenda kukifikia kitu hicho. Ukiwa na hali hiyo unaambiwa katika hali ya raghba. Raghba, neno raghba likiambatana na herufi fi, harfu ya jari ambayo ni fi, ina maana ya kupenda, na ikiambatana ikifuatia mbele yake na harufi ya jari an, ina maana ya kuchukia. Tunasema raghiba fihi ay ahabbahu, amependa. Lakini raghiba anhu ay abghadahu, amekichukia kitu hicho. Kwa raghiba ikitaadishwa kwa fi ina maana ya kupenda, na ikitaadishwa ikivushwa kwa kwenda katika mafuuli bih kwa kutumia harfu ya jari an, basi ina maana ya kuchukia. Kadhalika rahb, lakini sana hutumika raghb. Kwa hiyo raghba maana yake, maana ya neno raghba tukileta kwenye Kiswahili maana yake ni kupenda kukipata, kukifikia kitu chenye kupendwa, ndio maana ya raghba. Warahba, na rahba, rahba ni alkhawfu. Rahba maana yake ni hofu, lakini ina tofauti na alkhashia, kwa sababu alkhashia vile vile ni kuogopa, na rahba maana yake pia vile vile kuogopa, lakini rahba ni alkhawfu almuthmiru lilhurubi min almakhufi, ni hofu yenye kuzalisha kukikimbia kile kinachoogopewa. Ikawa wewe sasa umeogopa kitu mpaka wafikia wakikimbia, sasa unaambiwa wewe una rahba, hofu. Hofu yako ikifikia kiwango cha kuweza kukikimbia kile unachokiogopa, inaambiwa hiyo ni nini? Arrahba. Kwa utakuta neno khashia, alkhawf, arrahba. Tutaona neno maana ya neno khashia pia ni kuogopa, na maneno yote yametumika ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ni khawfun maqrunun bi'amal, ni hofu ambayo imeambatana na nini? Imeambatanishwa na amali. Waogopa alafu kuna kitendo unakifanya nacho ni kukikimbia kile unachokiogopa. Kwa hiyo miongoni mwa ibada vile vile katika ibada za moyoni ni arrahba. Kuna raghba kwa ghain, ra ghain ba na ta, raghba. Na kuna rahba, ra ha ba ta, rahba. Tayib, na alkhushu, alkhushu ni atadhallul au adhullu wattatamunu li'azamati llah. Khushu maana yake ni kunyenyekea na kutulizana katika kwa sababu ya utukufu wa Allah. Ikawa umetulia na unanyenyekea kwa sababu ya utukufu, ikiwa ni wa Allah tabaraka wa taala, basi hiyo ni ibada inayokubalika kiasi ambacho inapelekea wewe kujisalimisha na hukumu zake Allah tabaraka wa taala za kilimwengu na za kisheria. Kwa hiyo arraghba warahba walkhushu, hizi ni katika ibada, na ushahidi wa kwamba ni katika ibada ni kauli yake taala, qauluhu taala, innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah tabaraka wa taala anamzungumzia Nabiyullahi Zakaria na mke wake, sio? Anasema subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wao kina nani? Zakaria na mke wake, kwa hakika wao Kanu, walikuwa, yusari'una fil khairat, wanakimbilia katika mambo ya khairat, mambo ya kheri. Tabia yao na mwenendo wao na mfumo wao wa maisha ni kukimbilia kheri. Kila jambo la kheri wao wanalikimbilia haraka haraka, ndio maisha yao. Wayad'unana, na wanatuomba sisi, raghaban wa rahaba, kwa kutumaini, kwa matumaini na kwa hofu, kwa kupenda na kwa kuogopa. Yani yad'unana hala kaunihim raghibin, wanatuomba sisi na hali ya kuwa wao ni wenye kupenda na ni wenye kuogopa. Wakanu lana khashiin, na walikuwa wao kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Walikuwa wao kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Kwa hiyo hizi ni katika sifa zao, na hizi ni sifa njema. Hizi ni katika sifa njema, na ndio maana Allah jalla wa ala athna ala al-anbiya wal mursalin alladhina dhakarahum fi surati al-anbiya allati fi awakhiriha hadhihi al-aya biqawlihi innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Maadamu Allah tabaraka wa taala amewasifia kwa ibada hizo, kwa ibada hizi, inaonyesha kwamba hizi ni katika ibada zenye kuridhiwa. Kwa hiyo inaingia katika ibada, katika taarifa ya ibada itakuwa zimeingia na hizi. Tayib, miongoni mwa ibada wa dalilu khashya qawluhu ta'ala, na ushahidi wa khashya kuogopa ni kauli yake ta'ala, fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope wao, niogopeni mimi. Hapa neno alkhashya, alkhashya ni alkhawfu almabniyu ala alilmi bi'azamati man yakhshahu wa kamali sultanihi, ni hofu iliyojengwa juu ya elimu, yani juu ya kukijua kile unachokiogopa, kukitambua, kutambua utukufu wa kile ambacho unakiogopa, ndio naambiwa ni khashia. Mara nyingine mtu kama kitu hakijui, pengine kitu cha hatari, kitu cha kutisha, kwa kuwa hakijui ile hatari yake, basi haogopi. Au mtu kwa sababu humjui kwamba ana mamlaka gani, ana uwezo gani, ana ukatili kiasi gani, kwa kuwa humjui basi humuogopi. Hata ukimuona unaona ni mtu tu wa kawaida, kwa sababu humjui. Hii inatokea ikawa unamdharau mtu, pengine ukamwambia maneno mabaya, lakini hukumjua. Baadaye waambiwa yule ni fulani, waanza kutetemeka, basi bwana nisamehe, kaniombe msamaha, pengine ikawa namna hiyo. Sasa unapokiogopa kitu au mtu kwa kuwa unaujua ule ukubwa wake, inaambiwa hiyo ni khashia. Kwa hiyo wewe unapomuogopa Allah, ile hofu yako imezalikana kwa vile unavyoujua ukubwa wake, hiyo ni khashia. Na hii khashia haipatikani ila kwa wale wenye kumjua Allah, na ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa hakika hapana vingine wanamuogopa Allah hasa katika waja wake ni wale maulama, kwa sababu wao ndio wanamjua yeye. Wa kullama izdada al-insanu ilman izdada min Allahi khashya, kila mtu anavyozidi ilmu ndivyo anavyozidi kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini alilmu nafi, ilmu yenye manfaa. Umeelewana? Nimepiga mfano wa vitu, na hii ni alqiyasu bil aula wanaita. Kitu hukijui hatari yake wala undani wake, wala kawaida tu, Kwani nini? Si dude tu ile, kumbe ni kitu cha hatari. Lakini yule mwenye kujua akiona pana kitu fulani, atakimbia pengine, au atatafuta njia za kujiondosha kwenye hatari hiyo. Au mfano mtu usiyemjua, pengine ana ukubwa fulani, ana mamlaka fulani, ana ujasiri, ana ukatili, wewe humjui, waona mtu wa kawaida, pengine ukamdharau, ukataka kumpiga pengine, kumbe huna uwezo huo. Yule anayemjua basi atanyenyekea kwamba huyu ni mtu wa manzila gani. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Hofu inayozalikana kwa ilmu ya kujua kitu, hofu ile inaitwa khashya. Kwa hiyo yule anayemwogopa Allah kwa kuwa aujua utukufu wake na ukubwa wake na adhabu zake, ikiwa hofu yake imezalikana kwa kumjua yeye subhanahu wa ta'ala, anaambiwa hii ni khashya. Na ukweli hasa wa khashya hupatikana kwa wale ambao wana ilmu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Fatir aya 28, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa hakika hapana vingine wanaomwogopa Allah hasa katika waja wake ni wale maulama. Kwa dalili ya kwamba al-khashya ni katika ibada ni kauli yake Taala aliposema fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope wao, niogopeni mimi. Tayib, al-khashya hukumu zake na aksamu zake ni kama vile khauf, kama vile al-khawf. Tumeeleza masala ya khaufu namna ilivyo, wakati gani khaufu inakuwa shirki, wakati gani khaufu inakuwa ni ya kawaida ya kimaumbile tu. Kwa hiyo ule ufafanuzi tuliotoa katika khaufu ndio ufafanuzi katika al-khashya. Tunasogea mbele, al-inaba. Kuna kitu chaitwa al-inaba, kurejea, kwa sababu nasema wa anibu ay irji'u ila rabbikum. Kwa hiyo al-inaba arrujuu ila Allah ta'ala bilqiyami bitaatihi wajtinabi ma'siyatihi. Al-inaba maana yake, neno al-inaba maana yake ni kurudi kwa Allah Taala kwa kutekeleza taa, kuwa na utiifu kwa Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na maasiya. Neno al-inaba linakurubiana kimaana na neno at-tauba. Kwa hiyo inaposema wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na nyenyekeeni kwake subhanahu wa ta'ala, jisalimisheni kwake, wa aslimu lahu, na jisalimisheni kwake. Huu ni ushahidi wa kwamba al-inaba walistislamu ila Allah ni katika al-ibadat. Wazi. Kwa al-inaba maana yake ni arrujuu ila Allah ta'ala bilqiyami bitaatihi wajtinabi maasiyatihi. Na kitu kingine ambacho pia vile vile katika ibada ni al-isti'ana. Al-isti'ana, kuomba msaada. Al-isti'ana ay talabu al-ma'una, ndio maana yake. Talabu al-ma'una, al-isti'ana, kuomba msaada. Katika lugha ya Kiarabu asinu wattau, sini na taa zinazoingia katika fiili hizi zinaambiwa ni za at-talab. Sinu wattaa lit-talab. Kwa hiyo inasemwa istaana, istaadha, istaghatha, istaghfara, kwa maana ya al-isti'ana au istaana talaba al-aun, ametafuta msaada. Kadhalika istaadha tasema talaba al-audha, ametaka himaya, hifadhi, ataka hifadhi. Istaghatha kwa maana talaba al-ghautha. Hivi ndivyo ilivyo mara nyingi, si kila mahali, lakini mara nyingi Ukiona katika fiili istaghfara, ghafara, ikawa istaghfara, utasema talaba almaghfira, ameomba msaada, ameomba msamaha. Talaba kwa sin na tani za talab, lakini mara nyingine zinaingia katika baadhi ya afali zina maana, hazina maana ya nini? Hazina maana ya talab, kama fastaghna Allahu, istaghna Allah, wastaghna Allah wallahu ghaniyun hamid. Wastaghna sio kwa maana talaba alghina, la, haina maana hiyo, ina maana ya ghani Allah, Allah amekuwa mkwasi. Lakini tunazungumza ghaliban zinapokuja istaghfara, istaana, istaftaha, istansara, talaba an-nasra, talaba al-fatha, talaba kadha wa kadha. Kwa hiyo sin na ta zina maana ya talab. Kwa hiyo alisti'ana ay talabu al-aun, kutafuta msaada au kuomba msaada pia. Na dalili ya kwamba isti'ana, kuomba msaada, ni katika ibada ni kauli yake Taala aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu. Hiyo dhamiru munfasil, dhamiru munfasil fi mahali nasbin maf'ulin bihi muqaddam. Hiyo dhamiru fasli iliyokuwepo hapo iyyaka na'budu, dhamiru faslin fi mahali ni dhamiru munfasilun, sio dhamiru fasli, dhamiru munfasilun fi mahali nasbin maf'ulun bihi muqaddam. Dhamiri munfasil yuko katika mahali pa nasbi, ni maf'ulun bihi aliyetangulizwa huyo. Ni asili ya maneno naabudu iyyaka au naabuduka, kama alivyosema Bin Malik. Semaje? Ni sawa. Naam, nakumbuka. Naam.
اتصال في انفصال.
وفي
اتصال في انفصال.
وفي انتصاب في انفصال جعل إياي والتفريع ليس مشكلة.
وفي اختيار لا يجيء منفصل.
Usitanguliza hivi na hivi katika zile biti za mbele na nyuma. وفي اختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل. وصل أو افصل هاء سلميه وما أشباهه في كنته الخلف انتمى. Na alishahidi wapi? Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kusema naabuduka badala ya naabudu iyyaka, sio?
Inawezekana
Ilikuwa inalazimu lau kama sikulazimika sababu ya kutaka hasa.
Mathalan kama ilikuwa haikutangulizwa tukasema imekuja katika hali ya kawaida, tukasema naabuduka au naabudu iyyaka, naabuduka, lakini kule hatuwezi kusema ka naabudu, haiwezekani, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile dhamiri sio dhamiri munfasil, ni dhamiri muttasil. Kwa hiyo kusema ka naabudu, kwa hapa na iyyaka naabudu, hii ni dhamiru munfasilun fi mahali nasbin maf'ulun bihi muqaddam, lakini inafidisha madha? Inafidisha hasri. Tayib, kwa hiyo kwa hili inafidisha ikhtisas, yufidu alhasra walqasra, kwa maana kwamba hakuna mwingine yeyote tunamwabudu isipokuwa wewe tu. Ndio tunasema wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakuomba msaada, kwa maana hakuna mwingine isipokuwa wewe subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye tunakuabudu. Kwa maana kama vile umesema, yani jumla hii iko katika quwwa ya kusema la naabudu illa iyyak wala nasta'inu illa bik, tuwezi kumwabudu isipokuwa wewe tu. Inawezekana kusema la naabudu illaka wala naabudu wala nasta'inu illa bik, illaka. Ndio kusema sema pale Sema,
Niseme
anasemaje? Fa mudhakara. Wala yali illa ikhtiyaran abada, wala yali illa ikhtiyaran abada. Mkumbuka hiyo tu, wala yali, mkumbuka hapo hapo. Fa mudhakara. Haya, barakallahu fikum. Kwa hiyo kuna isti'ana. Isti'ana sasa tutatoa maelezo kuhusu isti'ana. Alisti'ana billah, kuomba msaada kwa Allah ni kuomba msaada ambao kumekusanya ukamilifu wa kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala, mja kujidhalilisha kwa Mola wake na kuyategemeza mambo yako kwake, ndio maana isti'ana, na kuitakidi kwamba yeye anakutosha, na hili haliwezi kuwa isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Alisti'ana ambayo inaambiwa hiyo ni isti'ana ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Isti'ana ya kiibada ni ile ambayo imekusanya ndani yake ukamilifu wa kujidhalilisha kwa mja, kujidhalilisha mja kwa Mola wake na kuyategemeza mambo kwake huyo unamtaka msaada, na kuitakidi kwamba yeye peke yake ndiye anayekutosha. Inaambiwa kwamba hiyo ni alisti'ana, na hili ndio kama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jambo la pili, kuna alisti'anatu bil makhluq. Je, itafaa kuomba msaada kwa kiumbe? Ufafanuzi wake ni kama ufuatao. Kuomba msaada kwa kiumbe juu ya jambo ambalo kiumbe analiweza jambo hilo, kama ikiwa jambo hilo ni jema, basi kuomba msaada juu ya jambo hilo ni jambo lililoruhusiwa kisheria. Nafafanua hapo. Kuomba msaada kwa kiumbe kwa jambo ambalo analiweza kiumbe huyo, ana uwezo nalo kibinadamu, huyo ana uwezo wa kukusaidia katika hilo. Likiwa jambo hilo ni jambo jema, basi ni sheria kumsaidia mtu huyo, na ndio maana Allah akaamrisha watu wasaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na uchamungu, kumcha Allah, kusaidiana katika wema na kumcha Allah tabaraka wa taala. Pia katika hadithi imekuja wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi, Allah yuko katika kumsaidia mja maadamu mja yuko katika kumsaidia ndugu yake, kuonyesha kwamba kuna kusaidiana, upo msaada ambao mwanadamu anauweza kumfanyia mwenzake. Kutaka msaada huo ambao uko ndani ya uwezo wa mwanadamu, kama ukiwa ni msaada, kutaka msaada kwenyewe ni katika jambo la kheri au jambo la halali tu la kawaida, basi haingii katika makatazo wala haijafikia kiwango cha ushirikina. Unaelewana? Na kama ikiwa jambo hilo mwanadamu aliweza, lakini ni jambo ovu, jambo la masia, kutaka msaada katika jambo hilo ni haramu, yani kutoa msaada katika jambo hilo ni haramu. Ndio maana Allah akasema wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi au kwenye madhambi na uadui, msisaidiane katika hayo. Mtu ataka kufanya jambo ovu usimpe msaada, akitaka msaada kwako usimpe, kwa sababu ataka kufanya jambo baya. Tuko pamoja? Alafu kuna kutaka msaada sampuli nyingine, kutaka msaada kwa kiumbe aliye hai tena yuko hadhir, kwa jambo asiloliweza, kwa jambo asiloliweza. Mfano, mtu jahili wamtaka akusaidia akufundishe, bwana, hebu nifundishe Qur'an, yeye mwenyewe herufi hazijui. Hii ni laghu, ni upuuzi, hakuna faida ndani yake, la taila tahtahu. Huu ni mfano mdogo tu. Au pengine mtu dhaifu, mwili wake dhaifu, mgonjwa, hajiwezi, mashlul, eh? Pengine mikono yake imekufa kabisa, haifanyi kazi, mwambie nibebee gunia langu ile na maharage nipandishie kwenye gari. Sasa huyu mwenyewe hawezi, hajiwezi, ataka kubebwa. Kwa hiyo huyu ni kiumbe yuko hai tena hadhiri, jambo aliwezi. Sikieni maneno, Kiumbe yuko hai tena yuko hadhir, yuko hapo, halafu wamtaka msaada jambo ambalo hana uwezo nalo, ni laghu. Maskini kabisa mwenyewe hata shilingi 10 hana, waambie nisaidie shilingi milioni, bwana naomba nisaidie milioni 1 hapo, nataka kanunue pikipiki. Hii ni lahu. Wajua kwamba huyu mwenyewe ni maskini, hana kitu, hana uwezo huo, lakini wamuomba msaada huo. Inaambia ni lahun la taila tahtaha. Ufahamu? Sampuli ya nne ni mtu kutaka msaada kwa kiumbe ambaye ni mfu tayari ashafariki, au kwa kiumbe aliye hai lakini hayuko, pengine baina yako wewe na yeye kuna masafa, wewe uko baharini, yeye yuko bara, wewe waghariki huku waambia, waita fulani niokoe, baba yangu niokoe. Ni kiumbe huyo, yuko hai, lakini ukisema hakusikii kwa sababu yuko mbali, wataka kuokoe huko baharini, mfahamu? Au ni mayit, amekufa, wewe umeomba msaada, mimi sina kazi, wazee tumekuja hapa hatuna kazi sisi, kwa hiyo mtuangalie, familia teketea hii, unakwenda kuwapigia magoti wafu. Sasa hii talabul mauna ya sampuli hii inaambiwa ni nini? Ashirku billah. Na hili halipatikani ile kwa mtu ambaye anaitakidi kwamba hawa watu hawa wana uwezo fulani usio wa kawaida. Hafanyi hivi ile yule ambaye anaitakidi kwenye nafsi yake kwamba hawa ninaowasemesha imma wafu waliokufa au hawa walio hai lakini hawako hapa, na wala akisema hawamsikii, atakuwa anaitakidi kwamba katika kabla ya kufanya hilo, bila shaka katika moyo wake anaitakidi kwamba hawa wana uwezo fulani usiokuwa wa kawaida katika uwezo wa kibinadamu. Hilo jambo la kwanza, lazima aitakidi hivyo. Kwa hiyo kuitakidi hivyo ni shirkun billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunaelewana ufafanuzi wa mambo isti'ana. Kwa hiyo unaposema fa idha sta'anta fasta'in billah, unapoomba msaada muombe msaada Allah. Fahamu kwamba kuna ufafanuzi huu unaotajwa, na wala mtu asije akakubabaisha. Kama ikiwa ndio hivyo haifai kumwomba msaada mtu, basi mbona wewe uomba msaada wa chumvi? Haifai basi pia kuomba chumvi, kuomba chumvi shirki. Ni watu ambao hawajaelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawajaelewa mafunzo yaliyomo ndani ya Qur'an. Ufafanuzi wake ni huu tunaoutaja hapa. Sasa mathalan wewe una shida ya chumvi, jirani yako anayo na ana uwezo wa kukupa, yuko hadhir, wewe wasema ya wamtaja shekhe wako sasa, ya Rifai a'inni au asta'inuk au atlubu minka almilh, ya Saidi Rifai na kuomba unipe chumvi. Iko wapi Saidi Rifai? Kwa hiyo mambo ni nini? Shirkun billah. Wazi. Na isti'ana nyingine ya tano ni mtu kutaka msaada kwa kutenda amali njema na kufanya mambo ambayo yanapendezwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ikawa ana shida zake na haja zake na mambo yake yamemkwaza, ana mambo mazuri anayatarajia, kwa hiyo anatanguliza khair kwa Allah tabaraka wa taala, kama kuswali, kama kuomba dua na mengineyo, kufanya subra, kuvumilia katika mambo na masaibu yanayompata. Ukatanguliza amali kama hizi ukitarajia kwamba nikifanya haya Allah atanifungulia mambo yangu na atanifanyia wepesi. Hili ni jambo linakubalika katika sheria. Ndio maana Allah akasema wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa kufanya subra na kwa kuswali, Allah atawasaidia. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kwa hiyo ndio ufafanuzi kuhusiana na masala ya alisti'ana.
Bila shaka itakuwa imeeleweka. Swala jingine ambalo ni katika ibada ni alisti'adha. Tumesema alisti'adha maana yake ni talabul audh, kuomba himaya. Isti'adha ni talabul i'adha au talabul audh, wal i'adha hiya alhimaya, ni kuomba himaya, mtu akuhami, akukinge, waomba kukingwa wewe, min makruhin, na kitu chenye kuudhi, chenye kukirihisha. Kuna kitu wewe hukipendi, kwa hiyo waomba ulindwe na kitu hicho, inaambiwa ni isti'adha. Na katika vitu vyenye kukirihisha visivyopendeza ambavyo ni vibaya kwa mwanadamu ni usaliti wa sheitani. Ndio maana tumefundishwa tufanye isti'adha min ash-shaytani ar-rajim, a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. Unaambiwa ni al-isti'adha, kuomba al-i'adha. Kwa hiyo talabu al-i'adha iko sampuli nyingi, kama vile talabu al-i'ana, kuomba himaya kwa Allah tabaraka wa taala, ambako kumekusanya ukamilifu wa kuhitajia kwake na kujiegemeza kwake subhanahu wa ta'ala, na kuitakidi kwamba yeye anakutosha subhana, na ukamilifu wa himaya yake kwenye kila kitu kilichopo hadhir na kitakachokuja mbeleni, kiwe kidogo au kikubwa, mtu au kitu kingine, ukawa unataka hifadha kwa Allah na unataka himaya kwake subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo limeamrishwa katika sheria na ni katika ibada njema kabisa, na Allah ameliamrisha akasema, qul a'udhu birabbil falaq, sema nataka hifadhi kwa Allah, nataka hifadhi kwa Mola wa asubuhi, falaq. Tayib, kadhalika anasema Allah tabaraka wa taala, qul a'udhu birabbin nas, sema naomba hifadhi kwa Allah, naomba hifadhi kwa Mola wa watu, rabbin nas. Kwa hiyo hii ni kuomba hifadhi kwa Allah tabaraka wa taala, na zimekuja nusus zikiamrisha hata mtu anapoingia mahali, anapoingia katika nyumba, basi asome atake iadha kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi amepokea Imam Muslim katika kitabu Dhikri wat-Taubati wal-Istighfar, babu at-ta'awudhi min su'i al-qada'i wa darki ash-shaqa. Huu ni mlango, amezungumza mlango wa kutaka hifadhi au kujikinga na uovu wa hukumu na kudirikiwa na uovu au maangamivu ya uovu. Katika hadithi ya Khawla binti Hakim radhiallahu anha anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man nazala manzila thumma qal, atakayeshukia kwenye nyumba yoyote, umeingia kwenye nyumba yoyote ile. Kwa hiyo atakayeingia katika nyumba yoyote, atakayeshukia katika nyumba yoyote au katika mahali popote, kwa sababu manzil si lazima iwe ni nyumba, mahali popote umeshuka wewe. Thumma qala, kisha mtu huyu akasema, a'udhu bikalimati llahi tammat, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Mtu huyu akasema maneno haya, ninataka hifadhi kwa Allah, kwa maneno ya Allah yaliyotimia na shari ya alivyoviumba. Lam yadhurruhu shay'un, hatadhuriwa yeye na kitu chochote, hakitamdhuru yeye kitu chochote. Mtu akisema maneno hayo hakitamdhuru yeye kitu chochote, si kidudu wala kitu chochote kitaweza kukudhuru. Lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, hakitamdhuru yeye kitu chochote mpaka aondoke katika manzili yake hiyo. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Hadithi ya Khawla binti Hakim radhiyallahu anha asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man nazala manzilan thumma qala a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik. Hadithi akhrajahu Muslim. Nadhani ni masala ya kuhifadhi adhkari kama hizo kwa sababu shari ziko nyingi. Talabu li'adha. Kwa hiyo hiyo ni katika ibada, tuna ibada kubwa kabisa ambazo Allah tabaraka wa taala ameziamrisha.
Nazala bimaana mtu safara ilaiha.
Na nazala manzilan.
Inawezekana mtu labda ametoka hapa kwenda Dar es Salaam mfano Jumamosi sokoni, au mtu ametoka hapa kwenda Jumamosi sokoni.
Weke kwanza maswali pembeni kidogo, tumalize. Na tutafukuzana tutaka darasa linalofuatia tuanze la aslu thani. Kwa hiyo tumalize hapa alafu tutarudi katika maswali. Wa suala al-isti'adha bi sifatin min sifati, pia vile vile kufanya isti'adha, kutaka ulinzi, kutaka hifadhi ya Allah kwa sifa miongoni mwa sifa zake, pia ni jambo linalofaa katika sheria, kama maneno ya Allah tabaraka wa taala, kalamullahi min sifatihi, kalamuhu min sifatihi, maneno yake Allah ni katika sifa zake na si kiumbe chake. Ukasema mathalan a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, nataka hifadha kwa maneno ya Allah. Kwa atakayesema maneno ya Allah ni kiumbe, basi atakuwa tayari mtu ametaka hifadhi kwa Allah kwa kiumbe cha Allah. Nasema a'udhu bikalimati llah, kama vile a'udhu bimakhluqati llah, na nataka hifadhi kwa viumbe vya Allah, itakuwa ni shirk billah. Kwa hiyo inaonyesha kalimatullah, maneno ya Allah ni sifatun min sifatihi jalla wa ala. Kadhalika kutaka hifadhi kwa Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake, ukasema mathalan katika ile dua Allahumma inni a'udhu bika la wastur awrati wa amin rawati Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Hii katika dua miongoni mwa zile adhiya, adhkari za asubuhi na jioni, sio? Katika dua naomba, ewe Allah, nakuomba unihifadhi mbele yangu na nyuma yangu, kuliani kwangu na kushotoni kwangu na juu yangu, na naomba unihifadhi nisije nikavamiwa chini yangu. Ikhtiyali ile, mtu akavamiwa akauawa kwa kuvamia kupitia kwa chini. Naomba Allah unihifadhi. Pia ni katika adhiya za sabah na masaa, katika adhkari zile. Kwa hiyo wa a'udhu bi'azamatika, mtu anataka hifadhi kwa Allah kupitia utukufu wa Allah. Kadhalika bi'izzatihi subhanahu wa ta'ala, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sio katika dua ya maumivu, mtu apata maumivu mahali fulani, asikia maumivu makali, basi ataweka mkono juu yake, ataomba hifadhi kwa utukufu wa Allah na uwezo wake, akukinge na shari ya kile ambacho unakisikia katika maumivu na unachokichelea, unachokiogopea. Nasema wa a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi, nataka hifadhi kwa utukufu wa Allah na uwezo wake, min sharri ma ajidu wa uhadhir, kwa shari ya kile ninachokihisi, ninachokipata na kile ninachokitahadharia, ninachokiogopea. Kadhalika alisti'adha bil amwati au bil ahya'i ghairi alhadirin alqadirin, pia iko hii, na hii nayo ni katika shirki billah. Mtu kutaka hifadhi sasa alindwe na wafu au kwa watu walio hai lakini hawapo, ya Rabbi nilinde, au akaomba ulinzi, wazee naomba nataka mnipe ulinzi wenu. Kenda katika mizimu yao, katika matambiko ya kwao, amekwenda katika mizimu, aomba mtuangalie, mtulinde, tumekuja wazee hapa, mtulinde. Amekwenda kwenye mzimu, ima kwenye makaburi au katika misitu au katika mapango au katika miti mikubwa, au anakwenda kuomba hifadhi, anakwenda kuomba ulinzi. Hili ni jambo la kimakosa na ni shirku billah, na haya walikuwa wakiyafanya mushrikun katika zama hizo kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anaelezea katika suratul Jinn, wa annahu kana rijalun min al-ins Yaudhuna birijalin min aljin fazaduhum rahaqa, na kwamba mambo yalivyo, walikuwa wanaume katika wanadamu wanataka hifadhi kwa wanaume katika majini, wakawazidishia wao upotofu. Wao wanakwenda katika sehemu ya majangwa, wanapiga ukelele, tumekuja, pengine watu wa karabini pale wanachinja makondoo, chinja mbuzi au chinja ngamia, tunakuja mtaomba hivi, mtulinde katika safari zetu, katika maisha yetu. Wanazungumza na vitu ambavyo haviwasaidii chochote, mizimu ile wanazungumza nayo iwalinde, na wakati hiyo mizimu yenyewe itaka ulinzi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa mambo haya Mtume swalla salam akaja akayapiga vita, na Qur'ani ikaja ikavunja vunja. Lakini jambo la ajabu, mpaka leo mambo haya yapatikana kwa baadhi ya watu wanaodai Uislamu, wakaita kwamba hii mila bwana. Kwa hiyo kuna dini na kuna mila, lakini sisi tumeambiwa tufuate millat abikum Ibrahim, tufuate mila ya baba yenu Ibrahim, ambaye hata Waarabu walikuwa na mila zao. Naam, Waarabu walikuwa na mila zao za kishirikina. Mtume swalla salam akazipiga vita, na mitume wengine waliotangulia kabla yake wakazipiga vita. Watu wote wanatakiwa wawe katika mila ya Ibrahima. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema, waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Haichukii mila ya Ibrahima isipokuwa mtu ambaye kashaingiza kwenye upumbavu nafsi yake. Kwa hiyo utakiwa ufuate mila ya Ibrahim peke yake ambayo ni hanifa muslima. Na tumesoma hapo mwanzo wa kitabu kwamba alhanifia ndiyo millatu Ibrahim, na ndio maana katika adhkari zile za sabah na masaa utasema asbahtu ala asbahna ala kalimati al-ikhlas, ala fitrati al-islam wa ala kalimati al-ikhlas wala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati man? Wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wama kana min al-mushrikin. Wasema sisi tumepambaukiwa juu ya maumbile ya Uislamu na juu ya kalima ya ikhlas, kalima ya la ilaha illa Allah, na juu ya dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwenye mila ya baba yetu Ibrahim ambaye yeye ameachana na mila zote akashikamana na Uislamu, wama kana min almushrikin, na hakuwa katika washirikina. Sasa wasema maneno haya alafu unafanya ushirikina. Yale alikuwa akiyapinga Ibrahim, wewe ndio unakwenda kuyafanya, inakuwa ni kinyume maneno yako unavyosema maneno yako na kauli zako ni kinyume na vitendo unavyofanya. Kwa hiyo isti'adha bil amwat, kadhalika alisti'adha bil ahya ghairi alqadirin hadirin alqadirin ala al'aud, fahadha shirkun. Kutaka msaada, kutaka hifadhi kwa wafu au kwa walio hai ambao hawapo na wala hawana uwezo wa kutoa msaada, wa kutoa hifadhi, huku ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Pia vile vile kuna kutaka hifadhi kutoka kwa wanadamu au kutoka kwa viumbe, kwa vitu ambavyo wana uwezo navyo. Hili ni jambo linakubalika katika sheria, halina utata ndani yake. Tayib, wa dalilu listighatha, na dalili ya kutaka kuomba kuokolewa. Maana listighatha maana yake ni talabu lghawth, walghawth huwa linqadh min ashiddati walhalak. Alistighatha maana yake ni talabu alghawth, ni kuomba kuokolewa. Na kuokolewa, neno alghawth maana yake ni alinqadhi, kuokolewa, kuokolewa kutoka kwenye shida na maangamivu. Mfano na nayo vile vile katika aqsam, mafungu mbalimbali, mnadhibiti mambo hayo. Kuna istighatha kwa Allah tabaraka wa taala, mtu kuomba kuokolewa na Allah tabaraka wa taala, ikawa amekabwa na mambo, hiyo katika shida, hiyo katika maangamivu, pengine ni maradhi, shida, madeni na vitu gani vimemsonga kwake yeye, akaomba Allah tabaraka wa taala amuokoe. Hii ni katika ibada kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa amwabudu kwayo Allah tabaraka wa taala. Kwa maana utakapokuwa katika karb, katika shida na katika halak, unatakiwa ukimbie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Una shida yako, una matatizo yako, basi wewe mkimbilie yeye. Yeye kwake hakuna mapazia, hakuna Kupitia kwa fulani kwamba ndio, la, muombe moja kwa moja subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika amali njema, na huo ndio mwenendo waliokwenda nao mitume wake subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi ambao ameutaja hapa Sheikh ni aya ya 9 katika Suratul Anfal inayosema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipoomba msaada kwa Mola wenu, mlipomuomba msaada Mola wenu. Idh tastaghithuna rabbakum ay udhkuru hina idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati mlipokuwa mkiomba msaada kwa Mola wenu. Fastajaba lakum, Mola wenu akawaitikieni, akawaambia anni mumiddukum, mimi ni mwenye kuwatia nguvu nyinyi, bialfin min almalaikati murdifin, kwa malaika 1000 wenye kufuatana. Na hili lilikuwa katika vita vya Badr, kwa sababu irdaf maana yake radif ni yule ambaye anakaa nyuma ya mwingine, kama mfano kwenye kipando, kama katika punda, mmoja yuko mbele mwingine kakaa nyuma, au kwenye ngamia, au katika pikipiki mathalan, mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma, yule wa nyuma ambaye ni radif. Kwa hiyo hawa ni murdifina, ni wenye kufuatana, wanatiririka. Malaika 1000 wanakuja kwa mtiririko. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliwapa nusra Waislamu katika vita vya Badri kwa sababu walifanya nini? Istaghathu birabbihim, waliomba kuokolewa kwa Mola wao. Na hili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatazama masahaba zake, kisha akawatazama washirikina. Masahaba washirikina walipokuwa takriban watu 1000 au kasoro kidogo, masahaba walikuwa ni watu 300 na 10 na 14, 13, kitu kama hicho. Idadi inasema 300 wa bid'at ashar, na ziada ya 10, yani kwa maana 10 na kitu, kuanzia 13 mpaka 19 hapo. Waislamu walikuwa pungufu kwa mara tatu ya makafiri. Washirikina walikuwa zaidi ya 1000 au 1000 na kasoro kidogo, Waislamu walikuwa 300 tu. Na ukichanganya idadi ya Waislamu utaona ili wafikie idadi ya mushirikin utakuta ni mara tatu yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatazama watu wale, akasimama katika kibanda chake alichokuwa amejengewa pale ili kuongoza jeshi lake, akanyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, huku akiwa ameelekea qibla akisema, Allahumma injiz li ma wa'adtani, Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'badu fil ardi. Anamwambia Allah tabaraka wa taala, Allah, ewe Allah, nitimizie kile ambacho umeniahidi mimi. Ewe Allah, ukikiangamiza kikundi hiki, hawa waliokuwepo hapa, ukiwaangamiza wakafa wote, basi hutaabudiwa tena katika watu wa ardhi. Ukiangamiza kikundi hiki katika kikundi cha Waislamu, hutaabudiwa tena. Ya Rabbi, wanusuru hawa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaghithu bi rabbih, anaomba kuokolewa kutoka kwa Mola wake, huku akiwa amenyanyua mikono yake mpaka ridaa ya kishali chake kikaanguka kutoka mabegani. Alikuwa na kishali amekeka mabegani, kikaanguka. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akachukua ridaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akairudisha kwenye mabega, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allahi, kafaka munashadataka rabbak, au munashadatuka rabbak, sio kumekutosheleza wewe kumuita Mola wako. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, kwa hakika wewe Mola wako atakutimilizia kile alichokuahidi. Kwa hakika mambo yalivyo, kwa hakika mambo yalivyo, yeye atakutimizia kile ambacho amekuahidi subhanahu wa ta'ala. Ndio kashuka aya hii, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni wakati mlipoomba msaada kwa Mola wenu, mlipoomba kuokolewa na Mola wenu. Fastajaba lakum, Mola wenu akawakubalieni maombi yenu. Akawaambiaje? Anni mumiddukum, kwamba mimi nitakutilieni nguvu nyinyi, nitakuzidishieni, nitawapa, nitawaleteeni msaada, nitakutilieni nguvu. Bialfin min almalaikati murdifin. Na kweli kaja jeshi la malaika, ikawa kuna vichwa vingine vyapeperuka vyaanguka tu, lakini hajulikani nani kamkata kichwa. Kumbe malaika wameteremka na panga zao, wakawa wanawachinja tu wale. Mtu anapigwa kichwa kimeanguka kule tayari. Waislamu wakawashinda, wakawaua watu 70 katika washirikina, akiwemo Abu Jahli alayhi la'ainullahi tatra na wengine wakauawa na wakatekwa 70, wakatekwa 70 katika washirikina. Kwa hiyo walifanya istighatha. Na wewe ukiwa katika shida, fanya istighatha billah min Allah tabaraka wa taala, tafuta uokozi na kuomba msaada wa kuokolewa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Falyuadhin almuadhin. Baada istighatha kuna masala ya dhabhi, kuchinja, na yote masala hayo yamebakia yanahitaji ufafanuzi. Tayib, kuchinja vile vile ni katika ibada. Maanake dhabhu maanake ni izhaqu ruhi biiraqati dami ala wajhin makhsus, ni kuitoa roho kwa kuimwaga damu, lakini kwa mtindo maalum. Inaambiwa sasa hapo umechinja. Kwa wanyama namna ambao ni maakulu lahm, wenye kuliwa nyama zao, ambao ni nyama zao ni halali kuliwa, kuna namna yao maalum ya kuchinja, na haya yametajwa katika vitabu vya fiqh. Kwa hiyo ukifuata utaratibu huo utaambiwa kwamba sasa hapo umechinja, na kinyume cha hivyo utakuwa hukuchinja. Na mnyama ambaye haliwi, hata kama ukichinja bado inakuwa ni haramu, ni mfu. Kwa mfano ukamchinja nguruwe kama vile unavyochinja mbuzi, au ukamchinja punda kama unavyochinja ng'ombe, bado atakuwa punda huyo ni nini? Ni mfu na ni haramu kumla, kwa sababu asili yake haliwi, nyama yake ni haramu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni haramu. Na vile vile mnyama aliyeliwa ukamchinja katika njia ile ambayo si ya kisheria, kwa mfano ukampiga rungu la kichwa akafa, au ukamchinja kutoka sehemu ya juu katika shingo yake, pengine kwa nyuma ya kigogo chake katika shingo yake ukachinja kutekea huko, hapo utakuwa umeua, hujachinja. Ukila nyama yake ni kibudu. Kadhalika ma ubina min hayyin famaitatun, kile kiungo kitakachokatwa kutoka kwa mnyama aliye hai kitakuwa vile vile ni mfu. Ukamkata ngamia, ukamkata kondoo mkia wake, ukasema huu umenona sana, wacha nitengeneze supu, ukakata mkia wa kondoo, ukamwacha kondoo kwenda zake, bado utakuwa umekula mfu. Na sehemu nyingine katika kiungo cha mnyama. Tumefahamu? Sasa hatua katika kubainisha masala ya uchinjaji na vitu kama hivyo, tuko kwenye darasa ya aqida. Kuchinja, mtu atakapoamua kuchinja kwa kukusudia kumwadhimisha yule anayemchinjia na kujidhalilisha kwake na kujikurubisha kwake. Kwa mfano, mtu akachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kama vile kuchinja mnyama katika ibada ya haji au kuchinja mnyama katika siku ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, katika ile masiku ambayo watu huchinja, kichinjwa kinachokubalika katika wakati wake, inakuwa ni ibada, ni ibada kubwa inayompendeza Allah tabaraka wa taala. Lakini kuchinja huko huko kukuelekezwa kwa mwingine asiyekuwa Allah kwa lengo la kujikurubisha kwake na kutafuta radhi zake, kutafuta nguvu zake na uwezo wake, inakuwa ni shirki billah. Mfano kama wale wanaochinja kwa ajili ya mashetani. Shetani kawaambia, ili matatizo yaishi hapa mlangoni kwenu, lazima mchinje mbuzi mweusi, au lazima mchinje kondoo, au lazima mchinje mbuzi mweupe, au mchinje kuku. Watu wakatafuta mbuzi, mbuzi huyu shetani ametaka kwamba subiani ametaka achinjiwe, kwetu mchinja. Inakuwa ni shirkun billah. Ataka damu, ili mambo yatulie, lazima damu imwagwe hapa bwana, kila mwaka lazima pamwagwe damu.
Wakishakunywa damu hawa, basi nuksi itaondoka, ajali zitaondoka. Kuchinja kwa sampuli hii kunakuwa ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Walakin akthara nnasi la ya'lamun wa ba'dhuhum la ya'qilun. Kufanya hivi ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, lakini watu wengi hawajui. Wanaondoa nuksi kwa kufanya vichinjo, na wengine wakaambatanisha ili kuleta uhalali ionekane kama swala la dini, wakaleta visomo pale, vikaletwa vitezo pale na moto, chumvi za mawe, pengine ubani ukawekwa pale, watu wakaunguruma kwa visomo pale, kisha akalazwa kondoo akachinjwa. Lakini anachinjwa pale ni nani? Sheitani. Tuondoshe nuksi na matatizo, apate anywe damu, halafu khalas. Mnyama yule anayechinjwa katika shughuli kama ile anakuwa ni haramu kumla. Wama dhubiha ala nusubi, ni mnyama amechinjwa kwa ajili ya mzimu yule. Mzimu sio lazima liwe pango au sanamu. Kwa hiyo kuchinja, kujikurubisha kwa asiyekuwa Allah, ukawa unajidhalilisha kwake, au unatafuta nguvu kwake, au unatafuta msaada kwake, au unatafuta kuondosha shari kwake, ukachinja kwa ajili yake hiyo, kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, utakuwa umemshirikisha Allah katika hilo. Lakini katika kuchinja kwingine ambako kunapendeza na sheria imeamrisha, ni mtu kuchinja kujikurubisha kwa Allah katika kumkirimu mgeni wake. Umechinja mnyama wako, unaona kesho nitakuwa na wageni mimi, watakuja hapa, nitaka wiki nzima nitakuwa hapa wale nyama tu, nyama choma. Basi ukaamua kuwachinjia, lengo ni kuwakirimu wageni wako, upate radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuwakirimu wageni ni katika ibada kubwa, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Alhadithu akhrajahu ash-shaykhan muttafaqun alayh, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Anayemwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Ukaona ni wakirimu wageni wangu kwa kuwachinjia wanyama mimi, inaingia katika ibada vile vile, umejikurubisha kwa Allah kwa kuwakirimu wageni wako. Kadhalika mtu kuchinja kwa njia ya kustarehe kwa kula au kwa ajili ya biashara, haya ni katika mambo yaliyoruhusiwa katika sheria, hayaingii katika haramu wala wachilia mbali ushirikina, hayaingii katika haramu. Umefahamu? Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika suratu Yasin akasema, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama fahum laha malikun wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Katika wanyama ambao sisi tumewaumbia, nasema tukawadhalilishia hao wanyama wao, tumewadhalilishia wao hawa wanyama. Kuna katika hao wanaowapanda vipando vyao, kuna katika hao vipando vyao, na kuna katika hao wanaowala. Ndio kama anavyosema walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina, sio? Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina, hapa katika kupanda. Lakini hawa wamehalalishwa kula. Kwa hiyo mwenyewe ukaona kwamba mimi kila wiki nataka nichinje mbuzi nile tu, starehe yangu mimi ni kula nyama tu. Hujaambiwa haramu, kula, kulu washrabu wala tusrifu. Lakini sasa wachinja kwamba hii nyumba yangu hii hapa ina nuksi, au nimewekewa fingo zindiko na mganga wangu ameniambia ili zindiko kile Ijumaa lazima linywe damu, la sivyo tutaisha humu ndani, tutakwisha. Kwa hiyo akawa tafuta kijikuku wachinja kwa ajili ya zindiko, shirkum billah. Na nyama ile hufai kuila, ukila utakuwa umekula haramu. Tumefahamu? Kwa hiyo ufafanuzi wa kuchinja kwa ufupi uko hivyo. Wa dalilu nadhri, na ushahidi na tayib katika aya, qul inna salati, sema hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyai, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillah, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, rabbil alamin la sharika lah, mola wa viumbe hana mshirika. Kadhalika wa minas sunna, Imekuja katika sunna hadithi, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah amlani atakayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kwa hiyo kuchinja kwa ajili ya Allah kunakuwa katika sura hizo tulizozitaja, imma kwa ajili ya kujikurubisha kwake subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano ukachinja mnyama katika sikukuu ya mfungo tatu na masiku ya tashriki yale, mwezi 11, 12, 13, hizi zote siku za kula na udhiya inakubalika. Watu wengi hawachinji. Ukachinja vile vile kwa ajili ya walima, na walima maana yake ni pana kabisa. Miongoni mwa hizo ni walima wa harusi. Mtu ameoa au ameozesha kijana wake akachinja mnyama ili watu wapate kula nyama. Ni jambo ambalo linapendeza katika sheria, ni katika mambo, katika sunna. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia Abdurrahman bin Auf, aulim walau bishaa, fanya walima japokuwa kwa mbuzi mmoja tu, fanya walima japokuwa kwa mbuzi. Kadhalika katika vitu ambavyo katika sheria ni ibada ni kuchinja kwa ajili ya aqiqa. Aqiqa yani mnyama anayechinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Umepata mtoto, Allah amekuruzuku wewe mtoto, kama ni mtoto wa kiume basi watakiwa uchinje mbuzi wawili au kondoo wawili siku yake ya saba, na siku hiyo ya saba ndio atanyolewa nywele zake na atapewa jina. Utachinja mbuzi wawili au kondoo wawili. Kama ni mtoto wa kike utamchinjia mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ikikupita siku ya saba pengine mambo hayajakaa vizuri, siku ya 14, saba ya pili. Ikipita basi saba ya tatu. Baada ya hapo kuna khilafu baina ya wanawachuoni kwamba yafaa kuendelea kuchinja baada ya hapo au la, lakini watakiwa ujipange kuhusu kumchinjia mtoto wako kabla hajazaliwa, maana mimba miezi 9. Jipange, nunua kibuzi chako mapema wakiweka, au mbuzi wako wawili wa akiba waweka, pengine akawa mtoto wa kiume. Akiwa wa kike basi mmoja atabaki, atakuwa wa kitoweo. Kwa hiyo ujipange kidogo kidogo ufanye jambo hili, lakini watu wengi wameghafilika na mambo haya. Akiambiwa mganga katika mbuzi atatafuta haraka haraka, hata kama ni wiki ijayo, sio kama miezi 9, hata kama wiki ijayo, mganga bwana anataka mbuzi, mbuzi mweupe, hana doa hata moja, atakwenda kumtafuta hata kama ni marungu. Nini? Kwa sababu watu nyoyo zao zimejengeka na kupambwa na shirki billah. Kwa hiyo kuna kuchinja kwa ajili ya ibada na ibadati kama hizo, pia vile kuchinja kwa ajili ya kuwakirimu wageni, na wewe mwenyewe kula mwenyewe binafsi. Wengine hujifanyia ubakhili akawa na mabuzi mengi, lakini hali nyama, mbuzi wafa tu kila siku, mara makufa mbuzi watano, mara yeye hachinji mpaka mganga aje atachukua mbuzi anayotaka pale. Sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu nadhri, katika ibada nazo miongoni mwa ibadati ni nadhri. Miongoni mwa ibada ni an-nadhru, kuweka nadhiri. Nadhiri kwa Kiswahili inafahamika, na ushahidi wa kwamba nadhiri ni katika ibada ni kauli yake Taala, yufuna bin nadhri, anawasifia waja wema wanatekeleza nadhiri. Miongoni mwa sifa zao watu wema wakiweka nadhiri wanazitekeleza. Wayakhafuna yauma, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, iwe shari yake ni yenye kuenea, shari yake itakuwa ni yenye kuenea. Kana sharruhu mustatira. Na ahlul ilmi katika kutolea maelezo aya hizi na masala ya nadhiri wanasema Allah tabaraka wa taala ameisifia nadhiri na wale wenye kutekeleza nadhiri. Maana ya nadhiri ni zile ibada zote ambazo Allah amewafaradhishia katika ibada za wajib. Kwa mwanadamu akilazimiana nazo hizo ndio anaambiwa kwamba ametekeleza nadhiri. Na ndio maana Allah akasema katika Suratul Hajj, thumma liyaqudhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti latiq, kisha na waondoshe ule uchafu wao na watimize nadhiri zao na waitufu nyumba kongwe. Ama nadhiri ambayo mtu anailazimisha nafsi yake kutenda jambo fulani katika taa, jambo hili si jambo la wajibu wala si na ni makruhu kufanya hivyo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ikawa mtu hatoi mpaka apate na matatizo. Siku zote hatoi wala hasaidii mtu. Sasa ameumwa kweli kweli, au ana kesi imemkalia vibaya, asipoangalia jela miaka 30, kesi imekaa vibaya kweli kweli, inampeleka mbio. Sasa anasema mimi bwana, nikimaliza kesi hii nitachinja ng'ombe niwagaie maskini wote. Siku zote utoi, lakini mimi nikipona bwana nitatoa sadaka kuwapa maskini, nitafanya sadaka kubwa kuwapa maskini siku zote, lakini huwapi. Sasa nadhiri ya sampuli hii haitangulizi, haiondoshi baya wala haileti jema. Usije ukadhani kwamba ukisema hivi kwamba mimi bwana nikimaliza kesi hii nitafunga mwezi mzima, ukaona kwamba kwa kusema kwako hivyo basi ile kesi itakwisha salama. Haiko namna hiyo. Au kwamba mimi nikipona maradhi haya mimi nitakwenda Maka. Maka tangu hapo ni wajibu kwa kweli kwenda kama una uwezo. Sasa kusema kwako hivyo hakutasababisha wewe upone. Hayo ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasiweke nadhiri, akasema innahu la yati bi khair, nadhiri haileti khairi yoyote. Innahu la yati bi khair, nadhiri haileti khairi yoyote, isipokuwa wa innama yustakhraju bihi min albakhil, kwa hakika hapana vingine, ndipo mahali hutolewa kwapo, kwa mahali hapo bakhili. Yule mtu bakhili ambaye hataki kutoa siku hiyo atatoa. Na wengine anaweka nadhiri hasa kwamba mimi bwana nikipona nitafanya hivi na hivi, nitapeleka misahafu misikitini, nitapelekea sadaka, nitafanya hivi, alafu akipona hapeleki wala hatoi. Wako watu wa sampuli hiyo. Sasa nadhiri ya kutimiza wajibu ambao amefaradhisha Allah tabaraka wa taala ndio ile nadhiri ambayo ni mamduh, na Allah tabaraka wa taala imtadaha alqaimina alayhi, amewasifia wenye kusimamia, nao ni kutekeleza yale mambo ya wajibu. Akasema yufuna binnadhri wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatimiza nadhiri zao, wanatimiza nadhiri zao wanapoweka nadhiri, na wanahofu, wanaiogopa siku ambayo shari yake ni yenye kuenea. Ama hizi nadhiri za mtu hata hatoi mpaka aumwe ndio atoe nadhiri, au ana kesi au ana hivi au ana lile na lile katika mambo yaliyomkabili katika mambo ya kibinadamu, haya hayasaidii chochote katika kuleta kheri, bali nadhiri ya sampuli hizi inakuwa ni makruhu. Man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, basi yule atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah basi na amtii. Na yule ambaye ameweka nadhiri ya kumwasi Allah kwamba mimi nikipata hivi, nikipata mshahara wangu au nikipata zile pesa zangu nitakunywa bia nyingi sana, nadhara yasi Allah, sio? Akaweka nadhiri ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo man nadhara yasi Allah fala yasi, yule aliyeweka nadhiri ya kumwasi Allah asimuasi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni al-aslu al-awwal katika zile thalathatul usul, hiyo ni asli ya kwanza. Kuna asli ya pili, maarifatu dini lislami bil adilla, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili, na hiyo itaanzia hapo darasa ya kesho insha Allah. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min almukhlisina lah. Ndio tuangalie maswali sasa. Tayib, swali imekuwa mengi, taanza na hili. Je, mtu akifa hali ya kuwa hajatekeleza nadhiri yafaa kulipiwa na mtu mwingine? Naam, ikiwa ni katika ibadati ambazo au katika mambo ambayo Yanakaa yanawezekana kuweka niaba ndani yake, itafaa kama yule aliyeweka nadhiri ya haji alafu akuhiji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha mtoto wake amuhijie. Wallahu aalam. Je, hutakiwi kuwa na khashia kwa wakubwa? Sisi tunazungumza ile hofu ya kawaida kwa binadamu, hiyo haijakatazwa kisheria, na sisi hatuna khashia, hatutakiwi na khashia na hofu kwa hao wakubwa. Tunatakiwa tuwe na ihtiram, hishma na kadhalika, kwa taadhim kwa wao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo, kuheshimu watu wakubwa. Laisa minna man la yujilla kabirana, si katika sisi ya yule ambaye hawaheshimu wakubwa wetu. Kwa wakubwa, wakubwa kiumri, wakubwa kimanzila na wengine, kila anastahiki kupata heshima basi apewe heshima yake kwa kiasi chake. Lakini masala ya khashia haya nafasi ila katika baadhi ya maeneo ambayo inakuja ile khashia au hofu ya kibinadamu ya kawaida. Wallahu a'lam. Asema kuna watu wakifiwa lazima wachinje wachinje na vyakula viliwe kabla ya kuzika, na wakitoa hoja kuwa wanawakirimu wageni. Sheria haijatoa fursa kwa waliofiwa kuwachinjia au kuwapikia chakula waliokuja kuhudhuria mazishi, kwa sababu kufanya hivi inahesabika ni katika niyaha, katika kuomboleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amesema maneno hayo. Kwa hiyo haifai kufanya jambo kama hilo, isipokuwa wale waliofiwa ndio watakiwa wasaidiwe. Wengine wanaona kwamba ni kinyume, wajua sisi tumefiwa alafu hapa hapaliwi, itakuwaje? Ama kwa wale ndugu waliokuwepo wenyewe wakipika wakala, hili sio tatizo, ikiwa watu wengine hawajawaletea chakula, na watu wengine watakiwa walete chakula pale. Sasa watu hawajaleta, watu wasile. Kwa wale waliokuwa pale katika ndugu, kama wataweza kupika wakala sawa. Ama kukusanyika kwa ajili ya jambo hilo, watu wakaitwa hii ni katika niyaha ambayo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala jingine, je, inakuwaje kwa wale wanaowinda kwa kutumia mbwa au bunduki? Akafa anayewindwa kabla ya kuchinjwa, yafaa kuliwa? Jawabu naam, atakapokuwa amesema bismillah. Ikiwa ni bunduki ukasema bismillah ukampiga mnyama wako, kama ni mbogo ukampiga nyatu, ukampiga risasi za kichwa akafa, baada ya kusema bismillah unaruhusiwa kumla. Ikiwa huwezi, maana huwezi kumkamata mbogo kama unavyomkamata mbuzi, kusema ngoja nikamtie kamba, umefahamu? Kwa hiyo mpige amekufa. Na ndivyo wanavyowindwa wanyama hao. Na kama ni kwa mbwa, basi mbwa mwenyewe awe ni mukallab, ay muallam, ni mbwa aliyefunzwa mafunzo maalum. Ukimwambia acha anaacha, nenda anakwenda, anakutii wewe kutokana na yale mafunzo ambayo amefunzwa, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahun mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi wattaqu llaha inna Allaha sari'ul hisab. Hii aya inafungua wazi kwamba mnyama atakayewindwa na mbwa aliyefunzwa basi ni halali kuliwa. Anasema Allah anakuuliza wewe kile ambacho kimehalalishwa kwao, waambie mmehalalishiwa vyakula vizuri vya halali na vile vyakula na wale wanyama ambao wama allamtum min aljawarih mukallibin, na katika wale ambao mmewafunza katika wanyama wenye kujeruhi mkawapa mafunzo, tuallimunahunna mimma allamakumullah, mkawafundisha kile alichokufunzeni nyinyi Allah. Fakulu mimma amsakna alaikum, basi kuleni nyinyi vile ambavyo wamekukamatieni. Wadhkuru smallahi alayhi, na litajeni jina la Allah juu yake. Haya ndio mafunzo. Kwa mbwa aliyefunzwa mafunzo maalum, ukamshakiza bismillah, kamata swala yule, akamkamata, ni halali kumla mnyama yule, kwa kuwa mnyama yule ni mukallab, mbwa yule ni mukallab, na si vijimbwa ovyo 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 tu
Hiyo nini, wadhkuru smallahi bismillah inasema ni sasa hii ni inda al-akli au nini ndio ile.
Kushakiza na kadhalika. Hata wakati wa kula pia utasema bismillah. Wallahu aalam. Baadhi ya watu wakichinja huku wanamwachia baada ya hapo, sawa, ile ina matatizo. Je, inafaa Mtu kulindwa? Naam, alilindwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka iliposhuka aya wallahu yasimuka minan nas. Je, farasi analiwa? Naam, farasi pia analiwa, ni halali, hajakatazwa, na masahaba walikula farasi. Wallahu aalam. Ulikuwa na swali lako wewe? Ningekwambia subiri kwa darasa. Swali.
Masala ya manzil, kwa sababu naona katika adhkari zile ya wanatofautisha baina ya kuingia ndani na kusudia na kusafiri kwenda pahala kushukia.
Dar. Naam.
Yaani kwa nimeuliza inayokusudiwa kwamba hata mtu kama unatoka hapa, mfano kuna Domini, kwamba katika lugha ya Kiarabu inakuwa kwamba wewe nazalta manzila au kwamba ni safari ya mahali.
Mara nyingi inakusudiwa hapa ni safari, kwa sababu katika kuingia katika nyumba kuna adhiya zake, kuna dua ya kuingia nyumbani. Wallahu aalam. Maswali yako mengi, mtauliza siku nyingine. Mwaka mzima wote ni mwaka wa masomo. Kwa hiyo ambayo tumeyajibu yanatosha kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.